Ya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo tumaini letu, mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza Watanzania wanaoendelea kuunga mkono juhudi za serikali chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa movement ya Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Sisi Samialism, Dkt. Samia Suluhu Hassan ameshatupa ya kusema ni hizo tu ala nne: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Lakini tumemwona Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan katika upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema, na huu ndio Usamialism. Tunaelekea kuwaletea jarida ambalo litachambua maridhiano kisiasa, kijamii, kiuchumi, kidiplomasia, kimichezo, kiutamaduni, lakini pia ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya, ili Watanzania tuweze kuelewa hii falsafa ya uongozi aliyoasisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapoeneza hii foara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni sambamba na miradi iliyotekelezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, lakini pia na hali ya kiusalama inayoendelea. Moja kwa moja nitaelekea mkoani Arusha. Arusha nitaongelea mradi mkubwa wa uwanja wa mpira wa kisasa unaojengwa pale Arusha. Uwanja unajengwa Arusha kwenye kata mojawapo ya pale Arusha. Ujenzi wa huu uwanja maana yake kabla haujakamilika, kuna mafundi wanajenga, ni vijana wengine wa Arusha pale pale, lakini pia kuna wasaidizi. Kwa hiyo kuna mzunguko wa hela unaobaki pale pale Arusha kwa vijana wa Arusha, lakini sio vijana tu wa Arusha, kwa wafanyabiashara wadogo wakubwa. Hawa vijana wanakula, hawa vijana wanakunywa maji, wakitoka jioni ile wanakwenda kwenye sehemu za starehe. Hawa mafundi hawa wanaoendelea na ujenzi pale uwanja wa kimataifa wa mpira pale Arusha. Lakini pia kuna wale mafundi wale wakubwa ambao wanalala kwenye mahoteli wamekodi pale Arusha. Kwa hiyo kuna mzunguko wa hela umebaki pale pale Arusha. Lakini tunategemea uwanja ukiwa umekamilika, maana yake kuanzia kwenye ile kata ulikojengwa pataanza kuchangamka, na moja kwa moja tutasikia ukienda kupanga kwenye ile kata ambako uwanja ule umejengwa, chumba kilichokuwa shilingi 20,000 kitakuwa shilingi 30,000, shilingi 40,000. Na kukitokea mtu anauza eneo kwenye lile kata kulikojengwa, atawanisha hapa tuna uwanja wa kimataifa. Kwa hiyo kama eneo lilikuwa ni milioni 50, tusitegemee uwanja ukishamalizika kwenye ile kata na viunga vya kata ile eneo ardhi kubaki na thamani ya milioni 50. Lakini pia uwanja ukishakamilika, tunaona kuna michezo ya kimataifa itakuja Arusha. Kitendo cha kuja Arusha, hoteli kubwa ndogo wataraza, loji wataraza, lakini pia vijana wa Arusha bodaboda watakuwa bize kwenye kubeba watu kwenda pale uwanjani na kurudi. Lakini ule uwanja ulivyojengwa ni uwanja wa kisasa, pia ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo hata mazingira, maeneo yale yaliyozunguka ule uwanja sasa, ambako kuna wafanyabiashara wadogo na wakubwa, wale watu wanaokuja kwenye utalii kutalii kwenye uwanja huo, kuna hela wanaacha pale maokoto. Lakini pia tunaangazia mikoa mingine ya jirani, au tuseme kanda ya kaskazini, lakini tunaangazia mikoa mingine ya jirani, Manyara, tunaona Tanga, lakini pia tunaona Kilimanjaro. Kwa hiyo uwanja huu si tu Arusha, lakini kutachangamka na mikoa mingine jirani. Na ni kivutio cha mkoa wa Arusha kwa sababu uwanja haukuwepo, lakini pia ni si kivutio tu, na hali ya kimaisha kiujumla, kama nilivyosema mwanzo, patachangamka. Kwa hiyo hata mtu wa kawaida ambaye ni mamalishe atauza vizuri, mwenye duka la kawaida atauza, lakini Arusha kule kuna baridi.
Kwa hiyo watu wanaokuja Arusha kuona michezo hiyo watanunua makoti kule Arusha. Kwa hiyo kiujumla hata wananchi wa kawaida wataweza kuingiza kipato. Sasa ni wakati wa vijana wa Arusha na wadau wengine wa Arusha kuona hii fursa pale uwanja utapokuwa umemalizika, wanatumiaje hii fursa ya hawa watu watakaokuja Arusha kutalii, lakini pia mchezo kuweza kuingiza kipato. Na hapo ndipo tunaweza tukaona kazi kubwa ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Baki na sisi Samialism, Malkia wa Amani na Malkia Online TV.